Mtu kuijua siku yake ya kufa, kuna isharati, kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatolea, anawaonesha kwamba umri wenu tena hauko urefu. Ni kweli mtu hajui saa atakokufa wala muda atakokufa, lakini kuna alama za kuona kwamba ajali yake imefanya nini, imekurubia. Mwenyezi Mungu anamtolea, anamuonesha mja anayomtaka kwa jinsi ya kadri alivyojikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Visa katika hivyo viko vingi, ukitaka kuvizungumza kwa kila mmoja hakosi ima mkasa miwili mitatu ya kuonesha kwamba kuna watu walizungumza ajali zao kukaribia kweli na haikuchukua muda wakaondoka katika hii dunia. Sasa usishangae ukaona haya mambo mvipi? Haya mambo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Wana bishara katika maisha ya kidunia hawa vipenzi vya Allah, nao ni kuoneshwa baadhi ya vitu. Rahimallahu Iyasan alqadhi, Mwenyezi Mungu amrehemu kadhi huyu, kwani faqad kana nadiratan min nawadiri zaman, alikuwa ni mtu wa ajabu katika zama zake. Ajabu kupata mtu kama hii. Kuna baadhi ya kesi wewe mwenyewe ukiletewa inataka ufundi kuweza kuzitatua, lakini kwa Qadhi Iyas zilikuwa kesi nyepesi kabisa, kama ile kesi ya yule bwana ambaye alikuwa akitumia wara, uchamungu anauonesha kwa watu, ikawa anawahadaa watu kuwatapeli mali zao, anawatapeli anawatapeli, lakini alipokwenda kukutana na Qadhi Iyas, mtego ulikuwa mfupi tu, akaweza kunyakwa na kuvumbuliwa yale machafu ambayo kwamba ilikuwa akiyafanya. Angalia yule mwenzio ambaye kwamba unasamimishana naye kuta, je, hatokuletea matatizo? Ataweka kuta lake vizuri? Ndio hapo Ibnu Ataillahi Sakandari ana maneno yake, anakwambia la tashab man la yunhidhuka haluhu wala yadulluka ala Allahi maqaluhu, usifuatane na yule mtu ambaye kwamba hali yake ukiiona haikuhamasishi lolote kufanya mambo ya ibada, na maneno yake akiyazungumza hayakupeleki kwa Allah. Usifuatane naye. Ukikaa naye soga zake tangu ulipokaa naye asubuhi mpaka saa 5, hakuna hata sehemu moja ambayo kwamba amekukumbusha kwamba kuna Allah. Wajua kuna dili limetokea sasa hivi, watu wanaenda Morogoro wanachukua mchele wanaleta kadha. Wajua hata Mbeya kuna mchele, wajua kule kuna maharage, wajua tukifanya hivi. Asubuhi mpaka jioni azungumza maisha tu hivi. Huyu kweli atakuathiri kwenye ibada au atakuathiri kwenye kuipenda dunia? Kullu inai, kila chombo kwa kile kilichokuwa ndani yake ndio kinachotoa harufu. Chombo kikiekewa chapikwa pilau pale, harufu itakayotoka ni ya pilau. Haiwezi ikawa mule ndani kuna pilau ikatoka harufu ya sima au ugali, haiwezekani hata siku moja. Na vile vile moyo ambao kwamba una dunia ndio chombo kile kinachotoa harufu kwenye mdomo, mazungumzo ni ya dunia, si moyo ndani una dunia. Na moyo ambao kwamba una Allah ndani yake, moyo ule pia unachokizungumza ni mambo ya ibada, mambo ya dini, mambo ya kukumbushana, mambo ya hivi. Sizungumzi hivi kumaanisha kwamba watu wasizungumze dunia yao, lakini isifike wakati kwamba dunia ndio ichukue sehemu kubwa ya maisha yetu kuliko kufikiria nini akhera. Ndio maana mwanachuoni mmoja azungumza, anasema ukitaka kumjua mtu ambaye kwamba anaipenda mno dunia na ameiweka kwenye uso wake mno zaidi na akhera iko nyuma ya mgongo wake, asema kipimo chake ni kidogo tu. Sasa hichi kipimo mimi nakitaja, na wewe jiingize kwenye kipimo hicho. Wewe watakojua mimi naipenda dunia au mimi himma yangu na hamu yangu ni kwamba Allah ndio yuko mbele, ndio kila kitu. Asema jiangalie pale unapoamka asubuhi. Al-aqil, mwenye akili, idha asbaha, anapoamka asubuhi akapambauka ile asubuhi, kubwa analolisema Mwenyezi Mungu, leo siku hii atanifanya nini na amenipangia mambo gani? Allah ndio wa mwanzo kumtanguliza. Amemaliza kuswali sala yake ya subhi, kamaliza pale, akaleta auradi zake, kisha anamuomba Allah kheri ya siku ile, kisha anasema ya Rabbi, sijui umenipangia mambo gani, lakini unipe ya kheri. Huyu ndio haki. Lakini alghafil, alioghafilika, akiamka asubuhi, kwanza cha kwanza kabisa, leo nafanya nini leo? Leo nafanya nini? Hivi kweli wewe ni mfanyaji wewe? Leo kuna kitu gani leo cha kukifanya leo? Leo nafanya nini leo mimi? Huyu bado hajajua hii dunia ilivyo. Sasa ili uwe salama, uwe katika amani, angalia wale ambao kwamba unaofatana nao, wale utakaosimamisha nao jengo ni watu gani? Kwa sababu Mtume anakuambia almu'minu lilmu'min kalbunyan, almu'minu lilmu'mini kalbunyan, mu'min na mu'mini mwenzie ni sawasawa na jengo, yashuddu ba'dhuhu ba'dhan, kisha akaingiza mikono yake namna hii.